Karibu tena mtazamaji wa Supa TV, bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kelele hizo unazozisikia ni za mashabiki wa Young Africans ambapo wanajaribu kuelezea tu jinsi gani ama namna gani klabu yao na mwenendo unavyozidi kwenda. Wacha tupate habari mbili tatu kujua ni kipi hasa ambacho kinafanya hoja hii kutanda moto. Unavyosikia hivi sasa mtazamaji wa Supa TV, ni mashabiki hawa wa Young Africans. Mkubwa, mambo vipi?
Safi, vipi?
Wema.
Kwema bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kayamba Pascal Mr. Ugali bwana.
Unatokea wapi Mr. Kayamba?
Mbagala bwana.
Mbagala mpaka uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 8. Kelele zimekuwa nyingi sana hapa. Kipi hasa hoja hapa ni kubwa ni ipi?
Hapa mjadala ni Fei, kwamba Fei ni halali alichokifanya na sisi tunasema Fei sio halali alichokifanya.
Fei. Kwa nini unasema Feisal Salum si halali na uhalali wake ni upi, kuondoka Young Africans ama kubakia Yanga?
Kuondoka ni maamuzi yake, ila utaratibu ukifuatwa anaondoka. Hakuna sehemu ambako Feisal alizuiliwa asiondoke. Na ndio maana hata walipoenda TFF wamesema ni Feisal ni mchezaji wa Yanga. Kuna watu wengi wanahoji kwamba kesi iliyoenda pale sio ya mkataba, ilienda kesi pale ya kuvunja mkataba. Lakini ili mkataba uvunjwe ni lazima uangalie ule mkataba unaovunjwa ni halali au sio halali. Alafu unakuja kwenye vipengele vya kuvunja mkataba viko sahihi. Vimeonekana vipengele vya kuvunja mkataba alivyovitumia Fei sio halali. Kwa hiyo kaambiwa arudi klabuni. Ina maana hata yeye anaanzisha hili zogo linakuwa kubwa bure. Ina maana kama tayari maslahi yalikuwa hayamfai na yeye anataka kwenda klabu A. Alikuwa na uwezo hata angeenda TFF pale akaonesha barua hii, barua hii ilikuja kutoka klabu B kunitaka, Yanga wakakataa. Barua hii ilikuja kunitaka, Yanga wakakataa. Lakini kigezo hicho hakuna, hayo maslahi yanatetea wapi?
Kwa sitomfahamu ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na Feisal Salum, nyinyi kama mashabiki wa Young Africans, habari hizi mmezipokeaje? Bado mnatamani kumwona Feisal Salum kuvaa jezi ya njano na kijani na kuwatumikia?
Yaani mimi kwanza namba moja sitaki kabisa hata kumuona akichezea Yanga.
Kwa nini?
Kwa hatua ambayo kwa utovu wa nidhamu aliofanya. Tulikuwa tuna mechi ngumu sana na Azam. Bado siku moja ya mechi akaleta yale madudu. Wakati huo na kocha alishamuandaa kwenye hiyo mechi. Tayari hadi wachezaji uwanjani waliathirika kisaikolojia. Kama utakumbuka baada ya Yanga kupata goli, kila goli lililokuwa linapatikana unakumbuka walikuwa wanafanya hivi. Hiyo yote ilikuwa ni Feisal. Ina maana hata wachezaji wenzio hawamtamani kumuona.
Kwa jinsi ambavyo mwenendo unazidi kuendelea, tumeona Young Africans ameboresha kwa kumleta Mudathiri Yaya Abbas pamoja na Musonda Kenneth kutoka Power Dynamos ya Zambia na kumalizia na beki kitasa Mamadou Doumbia kutoka kule Mali. Je, usajili uliofanywa kwa kumleta Mudathiri Yaya unaona ni kielelezo tosha kwa kuziba nafasi ya Feisal Salum?
Ya, siwezi kusema ni kielezo tosha au sio tosha. Kwa sababu yule katoka lazima aje mwingine. Na anapokuja mwingine kwamba viongozi wamemuona na wanamwamini. Naamini Yanga itakuwa bora kwa sababu kabla ya Feisal kulikuwa kuna wachezaji wakubwa sana, kina Nonda wameenda hadi Ufaransa huko. Yanga bado ipo. Kwa hiyo kutoka kwa Feisal hata kupiga kelele ni kwamba mtu alikuwa kwenye malengo, akitoka kwenye malengo haiwezekani. Watu wanashangaa, tunalalamika. Hata ungekuwa wewe una mke unaishi naye leo mtu anampola anaondoka naye, hata kama ulikuwa kuna makwazo ya mawili matatu lazima utaumia. Kwa hiyo sisi tunaumia uondokaji wake. Kwanza alikuwa anataka kutuathiri kisaikolojia.
Kwa mwenendo
Na hasa kuwapa maneno wapinzani wetu. Maana wapinzani wetu hawana maneno. Sasa hivi wanaangalia skendo uwanjani, ndio kama hivyo.
tumezoea kuona Young Africans katika usajili wamekuwa wakisajili wachezaji wengi na kupunguza wachezaji wengi, lakini hivi sasa imekuwa tofauti. Heritier Ebeneza Makambo, Yacouba Songne ndio wachezaji waliotangaza kuachwa na kuchukuliwa nafasi yake Kenneth Musonda pamoja na Mamadou Doumbia. Unadhani sajili hizi tatu kipi hasa Young Africans amelenga kuangalia mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya NBC Premier League?
Kwanza Yanga haikuwa mbaya, ilikuwa inaangalia maeneo machache kuboresha na ndicho walichokifanya. Kwa hiyo ukitoa wachezaji wengi, hii sio pre-season, ina maana kwamba utapata kazi kubwa kuitengeneza timu, lakini unaongeza watu wachache ambao wataingia na kucheza, sio kuanza kufanya mazoezi tena.
Kenneth Musonda, unadhani kuna uathiri wowote kwa Fiston Kalala Mayele kutetea namba yake katika kila mechi?
Ya, hapo patakuwa na kazi. Hata kocha namuonea huruma, kwa sababu sema kocha namuona yuko vizuri, kazi yake ni moja, ni lazima ahakikishe kwanza hao wachezaji wote wanakuwa pesi, kwa sababu kwanza anapenda kutumia striker mmoja. Kwa hiyo mmoja anapokaa benchi ni shughuli nyingine, unamwekaje ili awe pesi? Kwa hiyo ana kazi hiyo, lakini naamini Musonda Ataleta changamoto kubwa kwa Mayele.
Ilisikika kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akisema kwamba kuna mechi Young Africans walikuwa wanatamani sana kutumia double striker ambao wangekuwa wanapeleka kasi, kama kikabwa Mayele basi kuwe na striker mwingine ambaye anaweza kufunga. Ameletwa Musonda. Hebu try kuimagine Musonda na Mayele wakianza wote mechi, kwa upande wako unadhani Yanga hiyo itakuwa ni Yanga ya hatari kwa kiasi gani kama Musonda na Mayele wakianza katika mechi moja?
Of course Yanga itakuwa ya hatari kubwa sana. Kwa sababu gani? Wengi pia wamezoea kuiona Yanga ikicheza na striker mmoja. Unakumbuka hata Mwanza watani wetu tumeumiza kwa sababu ya double striker. Makambo hakuwa mzuri, lakini ile kukaa tu double striker tayari iliwachanganya, tukaibuka washindi. Faisali anapata gepu, mabeki wote waligawanyika, mmoja kwa Makambo, mmoja kwa Mayele. Faisali akapata uwanja akapiga.
Siku ya leo wananchi wameamua kuita the revenging day, siku ya kisasi. Moyo wako unauma kiasi gani baada ya kuona kufikisha unbeaten 49 na timu isiyotarajiwa na Watanzania ama na mashabiki wa Young Africans kuvunjiwa unbeaten yao na Ihefu? Siku ya leo amejileta mtoto mdogo kaja nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unadhani kisasi ama revenge kweli itahusika siku ya leo?
Bwana, mimi mwenyewe nimetoka kazini saa 4 kuja huku. Yaani na hasira.
Umeagaga vipi? Kuna bosi, kuna wafanyakazi wenzako, shughuli ilikuwaje kutoka kazini mpaka uwanjani?
Of course mimi uzuri bosi wangu anajua kabisa. Yani siku ya mechi ya Yanga, yani huwa yani sipangu kabisa katika majukumu yangu ya kazi. Nifanye tu kazi, muda wangu ukifika mimi naondoka.
Siku ya leo unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani?
Say mechi ya kisasi kubwa sana. Yaani napenda tuwakandamize vibaya sana kwa sababu leo hata wakitoa suluhu wale watakuwa wametufunga.
No Bangala, no Aziz Ki. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani kwa Young Africans? No Morrison pia bado hajarejea.
Kaduguda kila siku usemi wake anasemaje? Yaani ukisikia Yanga hata ukiwaita wazee tu, shida jina Yanga tu. Ni watu wa kuheshimu sana.
Watu watetemeka.
Watu hatari sana.
Utabiri wako shida leo ni goli ngapi?
Tatu zinatosha.
Mmemisi kutetema sana.
Sana. Sana.
Wakaribishe Ihefu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana, mimi nawakaribisha Ihefu. Hata kusema na
Mbona kama unawaonea huruma sana?
adhabu watakayoipata leo watajuta kwa nini walivunja limited yetu ile.
Mzee wangu shukrani sana.
Asante sana.
Kabla ya kutoa adhabu, mzee wangu naona anaisikitikia sana Ihefu kwa sababu anaona kama Young Africans wana hasira kweli kweli, mtoto mdogo kuvunja unbeaten. Bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba tunakupa burudani. Ikumbuke kwamba kuna Musonda, kuna Doumbia, kuna Mudathir Yahya. Wewe kocha, chagua nani aanze, nani akae bench.